Hello.
Hello.
Yes.
Good morning.
Morning to you.
Triza, umeamkaje?
Yes. Salama.
Uko maeneo gani?
Mimi.
Naam.
Naongea na nani Mbaruk?
Naam, Mbaruk huyu na MC Tricky kutoka Radio Maisha.
Niko Mombasa.
Uko Mombasa sehemu gani? Mombasa kubwa.
Niko Shanzu.
Shanzu.
Umeamka vipi Shanzu Triza?
Nimeamka salama.
Triza, naona umetuma ujumbe mfupi unasema KesiMashinani. Naitwa Triza, niko na kesi na mume wangu. Please nisaidieni.
Ni hivyo.
What's not happening?
Sasa huyo mume wangu tumepatana naye 2016.
Ehe.
Mhm.
Lakini tulipopatana na yeye hakuniambia ako na bibi mwingine.
Okay.
Ai.
Baadaye nilikuja kujua wakati nilikuwa na mimba.
Ehe. Ukiwa mjamzito. Umeolewa kwa muda gani?
Niko na 4 years now.
4 years kwenye ndoa. How old are you?
I'm 30.
You are 30.
Yeah.
Mwaka gani ama ni wakati gani ulijua kuwa huyu mumeo ana mke mwingine?
Ilikuwa 2018, 26, 2017, I mean.
2017.
Yeah.
Immediately ulipoolewa.
Yeah. Nimeolewa na yeye 2016. Nimeanza kukaa kwa ndoa.
Okay.
Alafu 2017 nikashika mimba.
Ehe.
Uh-huh.
2018 nikazaa mtoto.
Okay, 2018 ukajifungua. Mtoto ni huyo mmoja ama ni kadhaa?
Nikajifungua. Ni huyu mmoja tu.
Ni huyo mmoja. Na wewe ulijuaje kuwa mumeo ameoa nje?
Nilikuwa naenda kudate kwa nyumba yake, na kumbe bibi yake walikuwa wamekosana na yeye. Kumbe hiyo nyumba ilikuwa ni ya bibi yake.
Oh, penye alikuoa akakupeleka alikuwa anakaa na yule mke mwingine. Kwa sasa huyo mke mwingine yuko wapi?
Yuko kwa hiyo nyumba.
Yuko kwa hiyo nyumba. Na wewe uko kwako nyumbani.
Mimi niko kwa nyumba yangu. Kwangu ananilipia.
Anakulipia kwako nyumbani.
Lakini sasa shida ni
Ndio.
tangu nijifungue hajawahi lala kwa hii nyumba. Sasa nashindwa nini.
Hajawahi lala kwenye nyumba yako.
Wakati anataka haki yake anakuja kama saa 12 ama mchana, ananiambia nilalishe mtoto, anafanya haki yake, anaenda zake.
Anaenda zake.
Lakini ile ya mke na bibi hapana. Ile ya
Huyu mumeo ni wa umri gani?
ako na 38 sahi.
38. Na mmejuana kabla ya miaka 4 kuoana ama mlipatana ndo mkaoana immediately?
Tumepatana 2015, 20, yeah, 2015 mwezi wa pili, alafu 2017 mwezi wa tano nikaanza kukaa kwenye ndoa.
Aha. Ndio. Okay.
Yeah.
Ungependa kumuongelesha pengine muweze kuweka tofauti zenu kando na muelewane?
Alafu na ningependa kuongea naye.
Ungependa kuongea naye. Mumeo anaitwa nani?
Anaitwa Paul.
Anaitwa Paul.
Hata kwao sijaienda, sasa sijui.
Hata kwao hajawahi kupeleka.
Sijui.
Na kwenu ashawahi fika?
Kwenu hapana.
Mke wa kwanza anajua kuwa we upo?
Anajua kisirisiri lakini hatujaionana naye.
Hamjawahi ongea hata kwenye simu?
Tunakaa tu maeneo moja lakini hanijui pia mi namjua lakini yeye hanijui.
Yeye hakujui. Na kuna wakati wowote ambao pengine mliwahi kuzungumza na mumeo kuhusiana na huyu mke mwenzako?
Tuliongea, sio tunaongea.
Akasemaje?
Hakuna kitu anasema, aliniambia kama anataka kujenga nyumba yangu nikae.
O, kama unataka kujenga nyumba yako na ndoa yako ukae kwenye ndoa. Kumaanisha Paul amejikubali kwamba he is a polygamous man.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Usikate.
Sawa.
Wacha Triza tumtafute mzee. Okay. Kwa hiyo wewe ungependa tu kumuongelesha umweleze shida zako.
Hata hiyo ndio haki yangu ya ndoa ni hafifu hafifu, ni one tu, alafu anaenda sasa.
No, okay.
Nikimwambia bado namhitaji, anasema kesho nitarudi.
Mtoto yuko how old?
Ako 2 years, 3 months.
2 years, eh?
Yeah.
Okay, sawa sawa. Acha tutafute mzee uweze kuzungumza naye. Hello Paul.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Umeamkaje baba?
Nimeamka poa.
Shanzu kukoaje?
Ah, Shanzu kumetulia.
Sasa mama watoto wako hapa angependa kuzungumza na wewe.
Eh.
Okay, Triza.
Yeah.
Ongea na Paul tafadhali.
Hello, habari?
Salama sana.
Umeamkaje?
Nimeamka poa.
Sisi pia tumeamka salama.
Niambie.
Lakini kuna shida tumekuwa tukiongea hii kuhusu yetu hii ndoa yetu. Mimi ningependa kujua mimi ni bibi yako ama ni mpango wako wa kando. Hiyo tu ndio nataka nijue.
Na huyo ni nani unaongea naye?
Wewe nataka tu niambie hivyo. Juu hiyo kitu imekuwa ikiniumiza sana. Nataka tu kujua.
Sasa sio ni bibi, nani amesema mpango wa kando? Mimi sijawahi ongea mambo ya mpango wa kando.
Kama mimi ni bibi wako, sasa ni mwaka ngapi? 4 good months, 4 good years. Tunaelekea miaka ya 5. Sijui kwenu wala hujui kwetu. Ukija kwa bed unafanya hivyo afifa enda zako. Nikikwambia sijaridhika wasema kesho utarudi. Jana ulisema utakuja au kukuja. Sasa unataka tuishi aje?
Sawa, nitasort hiyo out, nitasort hiyo, nitajipanga na hiyo decision. Lakini I know is a wife.
Paul.
Yes.
Kwa nini ndugu yangu upeleki mke nyumbani? Kwa nini unamfanya mpaka analia jamani?
Pole bwana, okay, nitapanga hiyo, nitamalizia hiyo shida.
Shida ni nini?
Nitamalizia hiyo issue.
Paul.
Yes.
Pengine Triza amekukosea mahali.
Hajawahi nikosea mahali.
Manake anasema siku hizi hata nyumbani hukai. Unakuja mara moja moja alafu unatoka unaenda. Kwa mwanamke hicho ni kitu ambacho kinamsikitisha sana.
Ni sawa, kuna kitu nilikuwa natafuta kwanza lakini nitajipanga. Nilimwambia anipatie time kidogo.
Ebu mwambie basi Triza, umweleze akuelewe ni kitu gani unapanga na ni vipi ambavyo utamueleza mpaka aelewe kuwa yeye ni mke kwa sasa. Naam. Yuko hapa Triza, mwongeleshe.
Halo. Halo.
Nakusikia.
Mimi nilikuwa na matatizo tu kidogo nilikuwa najipanga nazo.
Sasa matatizo gani?
Nikishamaliza
Matatizo zako haziishi. Wewe ukija kwa nyumba unakaa, hata mtoto ucheki na yeye ni kama mtoto si wako.
ni sawa, nitajipanga. I will change on that. Lakini hizo decision, I was trying to fulfill the decision. Hiyo ndio kwa sababu nimechukua hiyo time. Si ati nimechukua time ati nimewa neglect. Sawa. Nitajipanga, nipatie tu hiyo by the end of this week nitakuwa nimesort hiyo kitu out. Before the end of the week. Okay, by tomorrow.
Nice. Paul.
Yes.
Inafaa kuwa hivyo na nashukuru kwamba umechukua majukumu. Na pia ameniambia Triza kwamba kuna mke mwingine, lakini pia ni vizuri kama ingeeleweka zaidi ajue nafasi yake katika ndoa ni gani. Na Triza, peleka mzee polepole pia, angalau kama alivyoeleza kwamba amejukumika, kuanzia kesho atajua ni jinsi gani mnaweza kwenda nyumbani, angalau pia na yeye umpatie hiyo nafasi kidogo.
Yeah.
Ni sawa?
Sio hata kwenda nyumbani, hata kuongea na watu wetu, nikimwambia ongea na ndugu yangu hataki kabisa. Sasa nitafanya aje?
Paul, unasikia Triza anaongea na uchungu wa mzazi na mpenzi ambaye anapenda mume wake.
Na yeye ndio mtu ambaye nilimjua kama babangu na mamangu.
Nimesikia.
Mimi sina wazazi.
Unasikia Paul?
Nimesikia.
Kuna hatua zingine ambazo sisi wanaume tunachukua zinawaumiza hawa wake zetu pasi na sisi kujua. Kwa hiyo ndugu yangu, ningekusihi asubuhi ya leo reach out kwa familia ya Triza, wapo ndugu, dada zake, kaka zake, angalau na yeye pia ahisi kwamba yupo katika ndoa. Ameniambia kwamba una provide lakini hauna time na familia yako. Sawa baba?
Ni sawa.
Nimeshukuru ndugu yangu Triza. It shall be well mama. Sawa?
Asante.
Paul atajukumika na nafurahi kwamba tumezungumza naye na ameelewa na amechukua responsibility.
Asante.
Okay, sawa. Ama pengine kuna jambo lingine ungependa kuniambia?
Niyo tu sasa ikininio bado nitaongea na nyinyi.
Okay, ni sawa sawa. Okay, wacha tu mzee ajipange alafu kila kitu kita fall into place. Sawa?
Sawa.
Usiwe na wasiwasi, but thank you so much for sharing your story with us.
Asante.
Uwe na siku njema.
Pia nanyi.
Okay, tuko mbele pamoja.